On one hand,
Shoka la mahakama limemwangukia mfanyibiashara Ngamau Mukuria ambaye kwa muda amekuwa akianikwa katika sakata ya ufujaji wa fedha za umma. Hakimu Jaji Mkuu Douglas Ogoti amempata Ngamau na hatia ikiwa ni pamoja na kampuni yake katika mashtaka matano yaliyofikishwa mbele yake. Ngamau anadaiwa kufuja kima cha shilingi milioni 180, kitita cha fedha kinachotengewa vijana katika kaunti ya Nairobi, na kuzifyonza kwa kampuni yake. Na sasa huenda akajipata miaka 27 gerezani iwapo hatalipa faini ya shilingi milioni 720.
the fund was not aware of both Exhibit 8 and 9, and initials on both Exhibit 8 and 9 were superimposed, and there was no evidence that accused 5 ever made any request to the fund. In count 2, the amount involved was Kenya shillings 115,710,000. The evidence showed that he received the benefit and the fund suffered.
Kulingana na uchunguzi wa afisi ya DCI, fedha hizo zilisambazwa katika kaunti tofauti za benki zinazomilikiwa na jamaa zake akiwemo mkewe Doreen Waithera Ng'ang'a na mamake mzazi Tabitha Wanjiku Ngamau.
The accused has a right of appeal within 14 days. I've met that any such securities deposited in court by the accused be returned or reimbursed to the depositor in any case upon due diligence.
Fedha hizi zikidaiwa kutumika kununua majumba ya kifahari, kulipa madeni miongoni mwa mengineo. Madai hayo sasa yanadaiwa kutekelezwa mwaka wa 2014. Milia Kisienya, Mwanga wa Ebru.